Zoezi la kuwapanga waendesha bodaboda na bajaji katikati ya jiji la Dar es Salaam limeendelea kukumbwa na changamoto kutokana na baadhi ya waendesha bodaboda na bajaji kukaidi utaratibu wa kuegesha vyombo vyao katika maeneo 9 waliopangiwa na badala yake kuegesha kila maeneo yakiwemo ya barabara na mabenki. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi hao wa bodaboda kwa zaidi ya miezi 6 sasa wamekuwa wakitoa elimu pamoja na miongozo ya kuwapanga waendesha bodaboda na bajaji katika mitaa mbalimbali ya jijini ili kupunguza msongamano katikati ya jiji, lakini pia kuimarisha usalama kutokana na baadhi yao kutumia nafasi hiyo kufanya vitendo vya uporaji.
Nyewe mashahidi wananchi au waandishi wa habari, madereva wa pikipiki, bodaboda na bajaji, kwa tukipaki maeneo holela, tunapaki maeneo ya benki, tunapaki barabarani, jambo ambalo linazua usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Hilo jambo kiukweli hata sisi tumeliona na hatuwezi kulikubali hata kidogo. Kwa hiyo tumeshiriki toka hatua ya awali hadi kufikia hatua hii hapa ya sasa hivi.
Shida inayokuja ni kwamba hii taharuki inayokuja kuhusu masuala ya bajaji, kwamba bajaji zimeruhusiwa, zimekatazwa kuingia mjini, sio kweli. Bajaji zimewekewa utaratibu wa jinsi gani ya kuingia mjini. Kwa mfano, kama alivyoongea mwenzangu, tumewekewa kwamba watu wenye ulemavu tuna vituo vitatu, wenzetu wa bodaboda wana vituo 7. Japo kuna vingine bado wanaendelea kuomba kwa sababu bodaboda ni wengi sana. Kuna vituo vingine wanaendelea kuomba, na sisi pia tunamuomba mkuu wa wilaya kwamba hivi jaribu vituo vya wenzetu wanavyojaribu kuviomba, ajaribu kuvitisha kwa sababu bado ni wengi kupita maelezo. Issue ni kwamba hao wenzetu ambao si wenye ulemavu hatuwezi kukompiti nao kibiashara pale mahala tunapofanyia kazi.
Saidi Chenje ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji, amesema serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi hao wameweka utaratibu mzuri, lakini kuna baadhi ya watu wachache wamekuwa wakivuruga zoezi hilo na kupotosha zoezi hilo.
Bado kuna mitaa mingi tunaona kuna bajaji, kuna pikipiki bado zinapaki kiholela, na wakati maelekezo tumetoa, elimu tumetoa, lakini vile vile wakawe wakijua wanapopaki katika yale maeneo ambayo sio rasmi watakamatwa katika hizo operation, kwa sababu watakuwa mpaki wrong park. Na wrong park tayari kuna sheria na taratibu za jiji, kuna kanuni ambazo zimetungwa na sheria ndogo ndogo ambazo zinaonyesha endapo utapaki wrong parking faini yake itakuwa ni shilingi 50,000.
Ni wasii kwa madereva ambao tumeshapangiwa maeneo, tujielekeze kwenye maeneo yale ili kuisapoti serikali kwamba hili ni jambo muhimu na ni jambo zuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.